Umewahi kufanya hilo zoezi? Yaani unaweka kichwani, unatakiwa yaani baada ya siku 3 unatakiwa usimame mbele za watu useme kama vile unasoma. Kwa hiyo unaanza kushika, alafu ukishashika unakwenda kujaribu. Unaweka daftari kwa pembeni, unakwenda kujaribu. Unashangaa umeongea mara moja mara mbili umenasa. Alafu unarudi tena unaangalia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Alafu kika ukiangalia unasema safari hii sitasahau. Unarudi tena kwenye practice. Unafanya unafanya unafanya, alafu unafika mahali ukimaliza unaruka, yaani unamaliza beti zima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie neno la Mungu ili lipate nafasi kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, lazima uling'ang'anize. Lazima ushughulike nalo. Usifikiri ni rahisi sana. Amen. Shindana. Wale waliokuwa wanataka kufaulu mtihani, wale wasomi wale waliokuwa wanataka kufaulu mtihani, kuna wakati walikuwa hawalali, wanashangaa ndege wanalia, alafu ukiangalia saa ni asubuhi. Na huoni muda usiku wote wa saa 6, saa 7, saa 8 umepitaje, kwa sababu akili yako umeconcentrate kwenye nini, kuelewa zile concept. Alafu unafika mahali yani unakuwa kwenye ulimwengu mwingine tu wa kutaka kujua, unajifunza, unabadilisha akili yako, unataka akili yako, unataka ushike. Ghafla unashangaa ndege, kuna ndege fulani wajanja sana asubuhi, wakianza kupiga pale kelele, ah, kumekucha. Bwana asifiwe. Kama haujafikia kutafuta Mungu kwa staili hiyo, ndugu, huna neno. Huna neno. Kama hujakesha kutafakari neno la Mungu kwa makusudi, hajakusukuma mtu kwa makusudi, kwa sababu ya kiu na njaa ya kutaka kumjua zaidi, hauna kitu. Unaona, anaambiwa Joshua, tafakari usiku na mchana upate kufanya nini? Kufanikiwa. Alafu nafikiri ni rahisi tu. Eti toka Jumapili kama leo mpaka Jumapili kusoma neno la Mungu. Alafu nataka muone Mungu. Never. Kuna. Kuanzia nyakati za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaoteka. Sasa hili neno ambalo linakuja kwako usilidharau hili. Kuna mmoja lina uwezo wa kumtoa hili kumpeleka mahali pengine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia ushuhuda, kuna binti yangu alikuwa hapa, nilihubiri neno la ongezeka. Hili neno la ongezeka. Alikuwa amemaliza form 4, hakufanya vizuri, akawa ameajiriwa na kampuni binafsi ya stationery. Kwa hiyo akawa anafanya typing pale ya stationery. Nilihubiri neno la ongezeka, lakini yeye alilisikia lile neno. Alipolisikia lile neno hakuliacha lipite kama wengi tunavyofanya. Akasikia ongezeka, kwa hiyo akaamua kuongezeka. Alipoamua kuongezeka, akaanza kufanya kulisiti ile mitihani aliyokuwa hajafanya vizuri ya form 4. Alipomaliza akahudhuria tena kozi ile ya secretary. Zamani walikuwa sio wanasema inaitwa ile ya typing. Yaani mtu kwa secretary kuna kozi fulani wanahitaji secretary sio nini. Akaattend ile. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomsukuma neno alilosikia madhabahuni, ongezeka. Kwa hiyo aliamua kuongezeka. Kwa hiyo akajiongeza, akasoma. Alipomaliza tu akasikia kuna nafasi mahali fulani za ajira. Sitaki huko kutaja hiyo kampuni kwa sababu nikitaja tu wengine mtajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaenda kuomba kazi. Katika watu waliochaguliwa kazi akapata yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukawa sio mwisho. Mahali ambapo alikuwa ameajiriwa akaanza kuendelea kujisomea. Sasa hivi ana bachelor yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea na maisha yake, ametoka kule alikotoka, sasa hivi ni mtu wa tofauti. Neno kama hivi unavyoliona lina uwezo wa kuhamisha mtu. Haleluya. Lina uwezo wa kubadilisha mtu. Lakini inategemea udongo ambao limeangukia. Je, wewe ni udongo mzuri ambao unaweza ukalipokea neno la Mungu alafu neno la Mungu